Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tufanye uchambuzi wetu huu hapa, na uchambuzi huu tuanzie pale nchini Marekani. Katika uchaguzi wa Marekani tunamwangalia huyu hapa Donald Trump kutoka kuwa mfanyabiashara wa majengo hadi kuwa mwanasiasa. Miaka mingi nyuma, kabla ya kugombea mara tatu mfululizo kuwania urais wa Marekani, Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 alikuwa ni bilionea mwenye mbwembwe nyingi nchini Marekani. Wanasema maisha ya tajiri huyo wa majengo huko New York yalikuwa kwenye magazeti ya udaku pamoja na runinga katika miongo kadhaa kabla ya mbio zake anakwambia zisizotarajiwa za mwaka 2015 mpaka 16 kuingia ikulu ya Marekani. Jina lake na mtindo wake wa kampeni vilimsaidia kushinda na kuwashinda wanasiasa wengi wenye uzoefu, lakini enzi iliyojaa utata ilimfanya aondolewe madarakani kwa kura baada ya muhula mmoja. Trump ni mtoto wa nne wa mfanyabiashara wa majengo huko New York, Fred Trump. Alipelekwa katika shule ya kijeshi akiwa na umri wa miaka 13 alipoanza utovu wa nidhamu shuleni. Baada ya kupata digrii ya awali kutoka chuo kikuu cha Pennsylvania, alionekana kuwa ni mtu ambaye ndiye mrithi wa baba yake, wakati kaka yake mkubwa Freddie alipochagua kuwa rubani. Fred Trump alifariki akiwa na umri wa miaka 43 kutokana na ulevi wa kupindukia, jambo ambalo Trump anasema kwamba lilimpelekea kuepuka pombe pamoja na sigara maishani mwake kote. Trump anasema aliingia katika biashara ya majengo akiwa na mkopo wa dola za Kimarekani milioni 1 kutoka kwa babake kabla kujiunga na kampuni hiyo. Alisaidia kusimamia miradi ya makazi ya baba yake katika mitaa ya jiji la New York na kuchukua udhibiti wa kampuni hiyo ambayo ilimpa au aliipa yeye mwenye jina la Trump Organization mwaka 1971. Baba yake ambaye Trump anamtaja kama ni msukumo wangu alifariki mwaka 1999. Chini ya Trump, biashara ya familia ilihama kutoka katika majengo ya makazi ya kuishi huko Brooklyn pamoja na Queens hadi miradi ya Manhattan. Wanasema mtaa maarufu wa Fifth Avenue ukawa makazi ya ghorofa la Trump Tower. Bila shaka ndio jengo maarufu la tajiri huyo na nyumba yake kwa miaka mingi, na hoteli ya Comdex akaita Grand Hyatt. Majengo mengine yenye jina la Trump kama makasino, magorofa pamoja na makazi, viwanja vya golf pamoja na mahoteli yalijengwa pia huko Atlantic City, Chicago pamoja na Las Vegas, India, Uturuki pamoja na Ufilipino. Kuibuka kwake kuwa maarufu kuliendelea katika ulimwengu wa burudani. Kwanza anakuambia kama ni mmiliki wa shindano la Miss Universe, Miss USA pamoja na Miss Teens USA, kisha kama ni mtayarishaji wa kipindi cha NBC The Apprentice. Trump ameandika vitabu kadhaa. Alionekana katika filamu ya programu ya kuunga mkono mieleka na alikuwa ni muuzaji wa kila kitu kutoka katika vinywaji hadi tai, lakini utajiri wake umeshuka katika miaka ya hivi karibuni. Forbes inakadiria kuwa kwa sasa ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 4 tu. Trump pia ametangaza kufilisika kwa biashara kadhaa kwa nyakati 6 tofauti, ikiwa ni pamoja na mradi wa Trump Spirits pamoja na chuo kikuu cha Trump. Pia ameficha taarifa zake kuhusu ushuru ili asichunguzwe na ripoti ya mwaka wa 2020 ya gazeti la New York Times ambalo lilifichua miaka ya kukwepa ushuru wa mapato pamoja na upoteaji wa fedha. Maisha yake binafsi ya Trump yuko anakwambia hadharani. Mke wake wa kwanza anayejulikana zaidi ni Ivana, mwanariadha wa Czech na mwanamitindo. Wamepata watoto watatu, Donald Jr., Ivanka pamoja na Eric. Kabla ya talaka mwaka 1990, kesi yao mahakamani ilikuwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya udaku na madai ya marehemu Bi Trump ya kunyanyaswa ambayo baadaye anakuambia yalipuuzwa katika makala ya runinga kuhusu Trump. Alimuoa mwigizaji Mares Mapes mwaka 93, miezi miwili baada ya kuzaliwa mtoto wao pekee Tiffany. Waliachana tena mwaka 1999. Mke wa sasa wa Trump ni mwanamitindo wa zamani Snowmania Melania. Walifunga ndoa mwaka 2005 na wana mtoto wa kiume Barron Williams Trump ambaye hivi karibuni ametimiza miaka 18. Madai ya utovu wa maadili pamoja na uchepukaji nje ya ndoa yamemwandama Trump. Mapema mwaka huu majaji wawili tofauti walimpata Trump na hatia ya kumkashifu mwandishi wa E. Jean Carroll katika juhudi za kukanusha shtaka la unyanyasaji wa jinsia na aliamriwa kumlipa dola milioni 88 lakini amekata rufaa. Trump pia alipatikana na hatia ya makosa 34 ya kugushi rekodi za biashara katika malipo ya pesa za kumnyamazisha mwigizaji wa filamu za ngono Stormy Daniels juu ya madai ya kutoka naye nje ya ndoa mwaka wa 2006. Katika mahojiano mwaka 80, Trump mwenye umri wa miaka 34 anaeleza siasa ni maisha duni na kusema kwamba watu wenye uwezo, anasema huchagua ulimwengu wa biashara. Kufikia mwaka 87 alianza kueleza hamu ya kuwania urais. Alichunguza uwezekano wa kuingia katika mbio za urais mwaka wa 2000 na kupitia chama cha Reform na chama cha Republican mwaka 2012. Trump alikuwa ni miongoni mwa waumini wa nadharia ya Brexit, nadharia ambayo inahoji iwapo Barack Obama alizaliwa Marekani. Anasema hakubali kuwa nadharia hiyo ni ya uongo hadi mwaka wa 2016, lakini hakuwahi kuomba msamaha. Juni mwaka wa 2015, Trump alitangaza rasmi mbio za ikulu ya Marekani katika hotuba ya awali ambayo ilionyesha utajiri wake pamoja na mafanikio ya kibiashara. Akaishutumu Mexico kwa kuleta dawa za kulevya, uhalifu pamoja na ubakaji Marekani na kuahidi kuifanya nchi hiyo kulipia ujenzi wa ukuta katika mpaka. Mijadala pamoja na sera zilizojaa utata, anakwambia vilivutia wafuasi pamoja na wakosoaji kwa kiwango sawa, pamoja na kufuatiliwa na vyombo vya habari. Chini ya kauli mbiu ya Make America Great Again, aliwashinda wapinzani wake katika chama cha Republican kwa urahisi na kukabiliana na Hillary Clinton pamoja na mdemokrati huyo. Kampeni zake zilikumbwa na utata ikiwa ni pamoja na kuvuja kwa kanda za sauti yake akijigamba kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, na alikuwa nyuma katika kura za maoni wakati wote wa uchaguzi mkuu. Lakini Trump ndiye ambaye alichochea mwisho dhidi ya uchambuzi wa wadadisi kwa ushindi wake wa kushangaza dhidi ya Hillary, na aliapishwa kuwa rais wa 45 wa nchi hiyo tarehe 20 Januari mwaka wa 2017. Kutoka masaa machache tu tangu aanze kazi, anasema vituko vikaibuka, akitoa matangazo rasmi katika Twitter, sasa ni X, na kugombana waziwazi na viongozi wa kigeni. Alijiondoa katika mikataba ya mabadiliko ya tabia nchi pamoja na biashara, akapiga marufuku watu kutoka nchi 7 zenye Uislamu wengi kuingia Marekani, akaweka vikwazo vingi vikali katika uhamiaji, akaanzisha vita vya kibiashara na China, akatekeleza sera za kupunguza kodi na kurekebisha uhusiano wa biashara Mashariki ya Kati. Kwa takriban miaka miwili, mchunguzi maalum alichunguza madai ya kula njama ya timu ya kampeni ya Trump mwaka 2016 na Urusi. Watu 34 walikabiliwa na mashtaka ya uhalifu kuhusu masuala kama vile udukuzi wa kompyuta pamoja na uhalifu wa kifedha, lakini sio Trump. Baadaye Trump akawa rais wa tatu Marekani katika historia kushtakiwa kwa tuhuma za kushindikiza serikali ya kigeni kufichua machafu ya mpinzani wake Joe Biden. Mwaka wa uchaguzi wa 2020 ulitawaliwa na janga la Uviko 19. Alikabiliwa na ukosoaji mkubwa kwa namna alivyoshughulikia janga hilo wakati Marekani ikiongoza kwa vifo pamoja na maambukizi, na alitoa maoni yenye utata pale alipopendekeza ikiwa virusi hivyo vinaweza kutibiwa kwa kudunga sindano mwilini na kuharibu virusi. Alilazimika kuchukua mapumziko ya kampeni zake mwezi Oktoba baada ya mwenyewe kugundua alikuwa na COVID-19. Ingawa alipata kura milioni 74 zaidi ya rais mwingine yeyote wa Marekani aliye madarakani, lakini alipoteza kinyang'anyiro hicho kwa Bwana Biden kwa zaidi ya kura milioni 7. Kuanzia Novemba mwaka wa 2000 mpaka 2021 alitoa madai kuwa kura zimeibiwa na udanganyifu mkubwa wa uchunguzi umefanyika, madai ambayo hayakuthibitishwa katika kesi zaidi ya 60 kortini.
Alikataa kukubali matokeo na alikusanya wafuasi wake mjini Washington tarehe 6 Januari akiwataka wakusanyike katika majengo ya bunge wakati ushindi wa Bwana Biden ukithibitishwa rasmi na Kongresi. Mkusanyiko huo ulizua ghasia zilizowaweka wabunge pamoja na makamu wake hatarini na kusababisha kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye tena kwa mara ya pili. Trump alipenya tena katika Seneti ingawa kwa kura chache zaidi. Vitendo vyake siku hiyo ndio kiini cha kesi mbili za jinai za sasa. Maisha ya kisiasa ya Trump yalionekana kama yamekufa baada ya tukio la Capitol. Wafadhili pamoja na wafuasi waliapa kutomuunga mkono tena na hata washirika wake wa karibu walimkataa hadharani. Hakuhudhuria kuapishwa kwa mrithi wake, akihamishia familia yake Florida, lakini akiwa na jeshi la wafuasi watiifu alielekea kuwa ni mshawishi mkubwa katika chama cha Republican. Urithi wa urais wake uliibuka tena baada ya majaji watatu wa mlengo wa kulia ambao waliteua kwenye mahakama ya juu walipoondosha sheria ya takriban miaka 50 ya haki ya kitaifa pamoja ya utoaji mimba. Licha ya kulaumiwa kwa matokeo mabaya ya chama cha Republican katika uchaguzi wa katikati ya muhula wa mwaka wa 2022, Trump alitangaza kuwania tena urais na kisha akawa kinara wa chama hicho. Zaidi ya wagombea 10 akiwemo makamu wake wa zamani wa urais walishindana naye, lakini akashinda, kwani Trump alikwepa mijadala nao na kuelekeza hasira zake kwa Bwana Biden. Trump alianza mbio za kuelekeza uchaguzi mkuu akikabiliwa na mashtaka 91 ya uharibifu pamoja na uhalifu katika kesi 4 za jinai, lakini mkakati wake wa kucheleweshwa kesi hizo umefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kesi tatu sasa hazitasikilizwa hadi uchaguzi upite, na hukumu ya kesi nyingine huko New York imecheleweshwa hadi mwishoni mwa mwezi Novemba. Tarehe 13 Julai, kijana mwenye bunduki mwenye umri wa miaka 20 alijaribu kumuua Trump wakati wa mkutano wake kwa kampeni huko Buttes, Pennsylvania. Thomas Mulcair alifyatua risasi 8 kutoka juu ya paa la karibu na kumjeruhi Trump katika sikio lake la kulia kabla ya kumshambulia na kuuawa. Siku kadhaa baadaye, kwenye kongamano la kitaifa la Republican, chama hicho kilimsifu na kumtawaza rasmi kuwa ni mgombea wa urais wa Republican kwa chama na kwa mara ya tatu mfululizo na kuanzisha pambano la marudio dhidi ya Bwana Biden. Tangu Biden kujiuzulu kwa kumuunga mkono naibu wake Kamala Harris, Trump amejaribu kumfungamisha na kushindwa kwa utawala wa Bwana Biden. Trump amewaambia wafuasi wake kwamba tarehe 5 Novemba mwaka wa 2024, tarehe ya uchaguzi wa Marekani, itakuwa ni tarehe muhimu zaidi katika historia ya nchi ya Marekani.